Mimi niseme nikimaliza mambo ya IDs, tumepata habari ya kwamba vitambulisho haipeani area zile zinapinga William Ruto. Hapa Mlimani, Nakuru, Kisii, Kakamega, Pwani inachukuliwa tu kwao. Tunataka kumwambia Registrar of Persons, we'll have a meeting tomorrow. If you don't stop discrimination and issue IDs to everybody, we shall request Gen Zs to occupy your offices across the country. Yeah? Hao vijana wetu tukikwama kabisa tutalilia hii watoto wetu wa Gen Z. Hiyo ndio dawa ya Kasongo. Hii watoto ya Gen Z tutalilia nyinyi. If the Registrar of Persons does not stop discrimination by refusing to issue IDs to areas that are perceived to be anti-Ruto, we'll have no choice than to release the Gen Zs to occupy kwa Registrar of Persons headquarter na all Huduma centers across the country, because lazima wapewe vitambulisho. Tumeona maneno IEBC wamesema ati watu wale wazee wataondolewa kwa register. We are having a meeting tomorrow with Matiang'i, Kalonzo, Wamalwa, Martha, all of us. Na tukiunderstand what is going on tutatoa taarifa. Yeah? Lakini tuseme hakuna mtu atakatazwa kuchukua kura kwa sababu hii kura ndio itakuja kutusaidia. Mimi sitaki niongee kupita hapo. Nataka niambie nyinyi msijali. Huyu jamaa tutamweza. Tutamweza.